Bana, juzi hapa kuna baadhi ya videos ambazo zilipostiwa za mtoto wa Nandy, na video hizi ziliibua maswali mengi sana huku mtandaoni. Kila mmoja alikuwa anajiuliza kwamba mtoto wa Nandy mbona amebadilika ghafla, na sasa hivi ni kama amekuwa mtulivu hivi, ni tofauti na zamani. Zamani alikuwa mchangamfu sana, lakini this time amekuwa mtulivu. Kuna wengine wakasema mtoto huyu taratibu ameanza kufanana na Billnass na ameanza kuchukua tabia za Billnass. Unajua Billnass bana, mara nyingi sana ukimwona mtandaoni anakuwa mtulivu na hana maneno mengi, hana mapepe, na hiyo ndio tabia ambayo pengine watu wengi wakahisi kwamba mtoto wake ameichukua. Sasa bana, sasa hivi tunapoongea mtoto huyu yupo China. Ameenda yeye pamoja na Nandy China kuanzia siku ya juzi hapa, na leo ni siku ya pili tangu afike huko China au China. Sasa bana, kuna video mbalimbali ambazo zinatufurahisha. Kumbe kipindi kile ambacho hizi video ambazo tumeziona hivi karibuni, na asilimia kubwa ya watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba sasa hivi amekuwa mtulivu na vitu kama hivyo, kumbe alikuwa anatulia timing tu. Na kuna video ambazo Nandy ametupostia jana hapa, na anaonyesha utundu wa mtoto huyu kwenye hoteli ambayo amefikia, anaruka kitandani, anacheka, anaenjoy na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema kumbe mtoto huyu kuna muda tu anakuwa mtulivu, lakini kuna muda akiamua kuanzisha mapepe anaanzisha kweli kweli. Lakini ni jambo ambalo linatufurahisha sana Watanzania. Na unajua mtoto huyu wa Nandy ni mmoja kati ya watoto ambao wanakubalika sana kwa hapa Tanzania kwa sasa hivi. Na of course kwa sasa hivi ukiulizwa mmoja kati ya watoto ambao wanafuatiliwa sana kwa Instagram, kwanza kabisa kuna mtoto wa Nandy ambaye anaitwa, no, nimemsahau kidogo jina lake. Alafu kuna mtoto huyu mwingine wa Paula anaitwa Amara. Mtoto wa Nandy anaitwa nani hivi? Jina limenitoka kidogo. Anaitwa Naya. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniandikia komenti yako yote kuhusiana na video hizi za furaha kabisa kutoka kwa mtoto wa Nandy. Nikushukuru sana na uwe na siku njema rafiki yangu.